Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa, karibu na kukaribisha katika kipindi cha Quran Program kutoka Islamic Lecture. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu. Nipende wajulia hali za toka siku ya Ijumaa, ilikuwa katika somo la tatu, sehemu ya tatu, somo la kwanza. Leo tupo sehemu ya tatu katika somo la pili. Muhimu ni ukumbushe kuwa tulijifunza somo lililopita herufi moja moja ikiwa na harakati fatha, kasra na dhamma. Pia na leo tutakwenda kujifunza hizo hizo hizi hapa harakati zapo, harakati fatha, kasra na dhamma, ndivyo ambavyo tutakwenda kujifunza. Ila utofauti wake leo tutakwenda kujifunza ni herufi zikiwa mbili mbili, maana yake herufi zimeungana, tofauti na somo la mwanzo. Twende moja kwa moja tukaangalia ni herufi zinapoungana zinakuwaje. Herufi ambazo zimeungana herufi ngapi? Mbili tu, basi ndizo ambazo tunakwenda nini kujifunza. Mfano kama hivi, hizi hapa. Sina haja ya kuelezea sana kwa leo, bali tutafanya mazoezi tu ya kusoma ili uweze kuona herufi inapokuwa na haraka fata inapoungana na nyingine inasomekaje, sound na kujaje. Okay, twende pamoja. Tutaanza hii ba fatha ba, ta fatha ta, bata, ba kasra bi, ta dhamma tu, bitu, ta dhamma tu, za kasra zi, tuzi, ta fatha ta, za dhamma zu, tazu, fa kasra fi, ra dhamma ru, firu, jim kasra ji, ta fatha ta, jita, ha dhamma hu, ta kasra ti, hu ti, ha fatha ha, ta fatha ta, ha ta, ya fatha ya, va fatha va, ya va, ba kasra bi, ha kasra hi, bihi, kha kasra khi, ya dhamma yu, khi yu, kha fatha kha, ya fatha ya, khaya, mim fatha ma, dal kasra di, madi, kaf kasra ki, ta fatha ta, kita, kaf fatha. Hapo kuna fatha kama haionekani basi itakuwa ni ndogo sana, kujua na kifaa kinachokitumia kidogo ni changamoto. Ka fatha ka, ta kasra ti, kati, mim fatha ma, sad fatha swa, maswa, mim kasra mi, sad dhamma su, misu, kaf fatha ka, ta dhamma tu, katu, kaf dhamma ku, ta kasra ti, kuti, tha kasra fi, ha fatha ha, fiha, kha kasra khi, alif dhamma u, khi u, kaf dhamma ku, lam kasra li, kuli. Hii ilikuwa ni harakati ila nimejisahau. Hii ni alif lam, manake ya mwanzo ni alif, hii ni sorry, ya mwanzo ni lam, ya pili ni alif. Na pia hii ni yenyewe, hii imekaa hivi haipo. Hii ni alif lam, ni kifaa ninachokitumia kidogo ni changamoto, kimekataa nini kusupport nilivyokuwa nahitaji mimi. Hamza fatha, sorry, hamza dhamma u, ba kasra bi, ubi, lam kasra li, kaf fatha ka, lika, kaf dhamma ku, mim dhamma mu, kumu, kaf fatha ka, ta dhamma tu, katu, ra dhamma ru, alif kasra i, ru i, kaf kasra ki, alif fatha a, ki a.
Kufikia hapo ndio mwisho wa somo letu ambazo kwa tuna discuss pamoja hizi herufi hizi hapa ndizo ambazo tumezisoma. Ni herufi ambazo zimeungana ngapi? Mbili mbili. Sio unavyoona ni herufi mbili mbili. Kivipi? Angalia. Kuna herufi ya mwanzo ya sorry, kuna herufi hii hapa na kuna herufi ya hapa, kuna herufi hapa pia kuna herufi hapa. Hizo ni herufi mbili mbili zimeungana. Pia na kote ambayo inaonyesha mshale kama hivyo, na huko herufi zimefanya zimeungana. Ndio somo ambalo tumekwenda kujifunza. Ukiwa una swali, usisite kutafuta namba yetu ya simu iliyoko hapo chini 0674 903 533. Pia ndugu mwanafunzi, usisahau kuwakaribisha wengine wajiunge katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Tufollow katika mitandao yetu ya jamii kwa jina la Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi kwa herufi ndogo, Instagram, Facebook na mitandao mingine. Pia usisahau kusubscribe, comment na kulike katika mitandao na channel yetu ya YouTube ili uweze kuendelea kupata vipindi kama hivi. Subscribe utapata vipindi bora zaidi na zaidi. Kufikia hapa niseme jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa, na napendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo letu ili muweze kufahamu nini Qur'ani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika, na watakia siku njema.